Tunapatikana katika mji wa Kasindi, mahali wananchi kutoka katika wilaya ya Beni wakiogopa vita wanapokelewa hapa katika mji wa Kasindi. Ni tayari kuwapokea wahami wa vita, ni kama mganga dokta wa Sosidek anazungumza haya.
Kufuatana na mawasiwasi huko Beni, Oicha na penginepo, watu kule wanaumizwa vikali, ndo wanakimbia usalama. Si unajua kama mtu anaishi waga anapenda au na usalama. Kama hamna usalama, mtu atapenda aende nafasi ambako kuna usalama. Kwanza kuna mtu ambaye amekuja sasa hivi hapa Lubiriha ama hapa Kasindi Lubiriha, ndio kuna usalama, na hili usalama kidogo ambayo inapatikana kwa siku hizi ndio inatuma au inaacha watu wala wa Beni au pengine kule ambako hakuna usalama wanakuja hapa.
Basi bwana journaliste, ni jambo ya huzuni kwa yale ambayo yanatokea hapa Beni, ila wandugu ambao wanakimbia tunawapokea kwa kuwa wanafika hapa sikutaka kwao, bali ni kwa sababu ya matetezi ya vita. Tunawapokea kwa nguvu kidogo ambayo tunayo, wako najikaza katika mapambano. Sasa hiyo haitaacha, tunakata tapana, tunaendelea tu kuwaunga mkono kusudi wafanye kazi ambayo itasaidia na kuleta amani katika nchi yetu, katika province yetu ya Nord Kivu.
Bashefu njo wenye wanaanza kapokea wakimbizi, kisha nasie banini bakaji tunabasaidia na kuwapatia manyumba. Nishapatia ba nyumba kule mkatie Kiduduma munjia ya Cameroon. Baongozi naomba wanakazana juu wanatia ba patrouilleur mugine tena wanazidi tu kusumbua watu, tunakosa kama ba patrouilleur njo wenye wanasumbua kama ni watu gani, mpaka pale hatua hiyo kama ni watu gani njo wenye wanasumbua kuua watu na japo huko ba patrouilleur.
Mauaji yakiendelea katika wilaya ya Beni, kuna watu 21 waliopoteza maisha hapo jana, lakini operesheni za kijeshi zinasonga mbele namna ilivyo. Nikiwa mpakani mwa DRC na Uganda, mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.